Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mtanzania wa kwanza kupiga goli dhidi ya Liverpool na kucheza klabu bingwa Ulaya sasa aweka historia kwa kuwa Mtanzania wa kwanza kusainiwa katika klabu ya ligi kuu ya England, Aston Villa.
Kitendo cha yeye kutoka Tanzania kwenda kucheza nje, sisi kwetu zina faraja yake. Kwanza anaitangaza nchi yetu, pia anatoa mwanga kwa wanasoka wengine kujitambua na wao kufuata nyayo zake.
Vinasambazwa kutoka binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Takriban watu 300 wameambukizwa virusi hatari vinavyosababisha matatizo ya kupumua nchini China, Japan, Thailand na Korea Kusini. Waandamanaji hasa vijana waendelea na kampeni za kuwepo uchaguzi mpya na mwisho wa ufisadi Iraq, huku wakitaka Marekani na Iran kuacha kuingilia nchi yao.
Na katika michezo usiku huu, timu sita zajiandaa kuingia uwanjani kwa ligi kuu ya England. Hata hivyo, meneja wa Man City Pep Guardiola amesema angependekeza kuondolewa kwa michuano ya kombe la ligi, hivyo basi kupunguza idadi ya mechi na kupunguza majeraha kwa wachezaji.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Klabu ya Aston Villa imemsaini kwa pauni milioni 10 mshambuliaji wa Genk na nahodha wa timu ya Tanzania Mbwana Samatta baada ya kukamilisha makubaliano naye. Mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Tanzania amesaini mkataba wa miaka 4.5 kuichezea Aston Villa. Alifungia magoli 10 Genk katika michuano yake yote msimu huu, ikiwemo goli dhidi ya Liverpool katika michuano ya ligi ya mabingwa. Mwenzetu Salim Kikeke yuko Birmingham kufuatilia mambo hayo. Salim, vipi mambo?
Na sura mambo safi kabisa. Muda si mrefu sasa mechi kati ya Aston Villa ya Watford, mechi ya ligi kuu ya hapa kwenye dimba hili la Villa Park, lakini Mbwana Samatta hatakuwepo katika mechi hii, tulifahamu tangu jana, kwa sababu alithibitishwa jana jioni na jina lake alikuwa limewasilishwa katika ligi kuu ya England saa 24 kabla ya mechi. Kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo huu wa leo, na bado anakamilisha taratibu ndogo ndogo sana zilizosalia kwa ajili ya kuanza kucheza. Tunatarajia pengine Jumanne ijayo atakuwepo katika mchezo dhidi ya Leicester City ambao ni mchezo wa kombe la ligi. Kwa hiyo Watanzania wengi wanatarajia kwamba pengine katika mchezo huo wataweza kuanza, lakini hapa nilipo leo nimeingia katika duka la Aston Villa, niko hapa tu kushoto kwangu, tayari jezi zake zimeanza kuuzwa na watu wanamuulizia na wako wanaofahamu na wako ambao hawana uhakika naye sana kuhusiana na jinsi anavyocheza, lakini historia ndio hivyo imewekwa, na nimekuja hapa Birmingham leo na kujaribu kudodosa kusikia watu wanasemaje kuhusiana na uhamisho huo kukamilika.
Hii ndio Birmingham, jiji la pili kwa ukubwa hapa Uingereza. Ni moja ya miji yenye mchanganyiko mkubwa wa watu kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Zaidi ya watu milioni 1 wanaishi katika jiji hili, na hapa ndio makazi mapya ya mchezaji wa kimataifa kutoka Tanzania, Mbwana Ali Samatta.
Kuna idadi kubwa tu ya Watanzania wanaoishi hapa Uingereza, na taarifa za nahodha wao wa timu ya taifa kusajiliwa na Villa zimekuwa za kusisimua mno. Mwanafunzi huyu amesafiri kutoka London akiwa na matumaini ya kumuona Samatta akicheza.
Naitwa Nakio Habib, mimi ni Mtanzania, ninasoma London, nimekuja leo Birmingham kumwona Mbwana Samatta akicheza. Nataka nisikie Waingereza na wenyewe wakiwa wanamsema Sama goal, Sama goal. Hii ni habari nzuri sana kwa Watanzania kwa mwaka 2020 kusajiliwa mchezaji wetu mkubwa Samatta.
Uhamisho huu wa kihistoria imekuwa ni ndoto yake Samatta, na sasa amejiunga na timu yenye mafanikio makubwa zaidi hapa Birmingham. Imeshinda ligi mara 7 na pia ni moja kati ya timu 5 tu katika historia ya England kuwahi kushinda kombe la Ulaya. Ndoto sasa imetimia. Kazi iliyobaki ni kuhakikisha kuwa jina lake la utani la Samagol linaonekana uwanjani. Salim Kikeke, BBC, Birmingham.
Naam, na hatimaye basi ndoto ya mashabiki wa soka nchini Tanzania imetimia baada ya Mbwana Samatta mwenye umri wa miaka 27 kujiunga na Aston Villa kuimarisha eneo la ushambuliaji. Mwandishi wetu Sammy Awami alitembelea mashabiki nchini humo na kututumia taarifa ifuatayo.
Hatimaye ndoto imetimia. Mara kadhaa huko nyuma, Samatta alisema angetamani siku moja kucheza katika ligi ya Uingereza. Leo hii safari ya Samatta kung'ara katika ligi kubwa kabisa duniani imeanza. Huko Mbagala jijini Dar es Salaam, nyumbani kwao Samatta, furaha imetanda kuanzia nyumbani hadi mtaani.
Kwa kweli nimepokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ndoto ya Mbwana pamoja na mimi ilikuwa kwenda kucheza ligi kuu ya Uingereza. Najua Uingereza ndio sasa hivi ndio ligi inayopendwa zaidi duniani. Kwa hivyo mchezaji akisha kwenda Uingereza kwenda kucheza kule, basi anaona sasa ndio hakuna tena sehemu nyingine, wewe ndio kacheze wapi?
Kitendo cha yeye kutoka Tanzania kwenda kucheza nje, sisi kwetu zina faraja yake. Kwanza anaitangaza nchi yetu, pili vile vile anaitangaza kitongoji chetu cha Mbagala. Pia anatoa mwanga kwa wanasoka wengine kujitambua na wao kufuata nyayo zake. Kwa hiyo sisi tunamwombea baraka tu.
Asiishie hapo alipokuwepo, asilizike matokeo aliyokuwa nayo, ajitume zaidi. Hata kama akija kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa awe na changamoto zaidi, aonyeshe kiwango kama kile anachoonyesha kule.
Mwalimu wake wa zamani wa soka, kocha Boniface Mkwasa, anasema mafanikio haya ya Samatta si yake pekee.
Ni chachu kubwa kwa sababu ataitangaza kwanza Tanzania na Waingereza watajua kwamba pia Tanzania kuna wachezaji ambao wanaweza wakaungana na Samatta katika kuweza kucheza. Lakini pia itatupa na sisi changamoto ya kuweza kufanya jitihada zaidi ili tuweze kufika mbali, ili tuweze tuwatoe kina Samatta wengi. Watakapokuwa wako wengi watasaidia timu ya taifa na itaweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na tukawa magiant katika Afrika.
Kwa msimu huu pekee, Samatta amecheza mara 28 na kufunga mara 10, ikiwa ni pamoja na kuifunga Liverpool akiwa na timu yake ya zamani. Kwa rekodi hii, wengi wanaamini bila shaka nyota yake itaendelea kung'ara zaidi katika ligi hii ya Uingereza, ligi bora ya soka kuliko zote ulimwenguni. Kila la heri Bwana Samatta. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Na kutoka Dar es Salaam naungana na mchambuzi Ezekiel Kamwaga akiwa katika studio zetu hizo za Dar es Salaam. Wakati huo alikuwa msemaji wa klabu ya Simba wakati Samatta anahamia TP Mazembe ya DRC. Karibu sana Kamwaga. Inaonekana Samatta alijititimua mwenyewe mpaka kufika kiwango hichi. Unadhani kwa nini?
Ya, kwanza ni kwa sababu ya kujituma na kujitolea kwa ajili ya nchi yake. Nakumbuka miaka miwili iliyopita kuna wakala mmoja mkubwa alikuja Tanzania, na mimi nilifuatana naye kwenda kwa Samatta kwenda kuomba akacheze mpira nchi ya Qatar, lakini Samatta ingawa fedha zilikuwa nyingi, aliniambia kwamba yeye dhamira yake kubwa ni kucheza Uingereza ili aweze kufungua njia kwa ajili ya Watanzania wengine waende Ulaya, kwa sababu tumeshaenda sana Qatar na nchi zingine za Arabuni. Kwa hiyo alitaka kufungua njia, ndio ilikuwa ndoto yake, na leo tuna furaha kubwa sana kwamba ametimiza hiyo ndoto.
Kwa muda mrefu wana michezo na wengine wenye vipaji kama Samatta wamekuwa hawapati msaada sana kutoka serikalini mpaka wanafika viwango fulani vya juu. Tanzania na nchi za Afrika Mashariki kwa ujumla, unadhani kufanywe nini ili kuwe na kina Samatta wengi zaidi?
Kwanza la kwanza Zura, ni swala zima la walimu, makocha wa kufundisha. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Tanzania peke yake kuna jumla ya makocha ambao wamesajiliwa kwenye takwimu za TFF 317, lakini wanaofanya kazi ni 60%, na makocha wa kiwango cha leseni A ni chini ya 10, wako 7. Sasa jiulize, nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 50 inakuwa na makocha 7 wa kiwango cha daraja la kwanza, maana yake ni kwamba kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo ni lazima kwanza tuboreshe, tuongeze idadi ya walimu ambao wanafundisha huu mchezo. Lakini lingine kubwa, lazima tuhakikishe mpira Zura unachezwa, kwa sababu Samatta kama ulivyosikia mwanzoni ni mtoto wa Mbagala, hakuwa na academy wala kitu, lakini alicheza Mbagala mpaka watu wakamuona na akaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo lazima mpira uchezwe Mbagala, mpira uchezwe kwenye mashule, mpira uchezwe mitaani watu wanakoishi, kwa sababu bila watu kucheza hawawezi kuonekana. Lakini la tatu, Nikimnukuu Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete, ukitaka kula lazima uliwe pia, kwamba ni lazima tuwekeze. Kwa hiyo ni kazi ya sekta binafsi kujaribu kutengeneza academy, hivi vyuo vya kutengeneza wachezaji, kwa sababu ukiangalia Afrika Zura, nchi zote ambazo zimeendelea kwenye mpira walianzia kwenye hizi academy. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kuwa na academy za kutosha. Lakini la mwisho Zura, ni lazima sasa sisi wazazi na jumuiya wa Tanzania kwa ujumla tufahamu kwamba mpira ni ajira, mpira ni taaluma, mpira ni kazi. Kwa sababu Mbwana Samatta umesikia hapo ni bilioni 10, hiyo ni zaidi ya bajeti ya baadhi ya wizara hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiona mtoto ana kipaji cha mpira, jamii kuanzia wazazi na watu wanaomzunguka tumsaidie, tumwezeshe aweze kufikia malengo yake.
Naam, Kamwaga, kwa kifupi umetaja makocha ambao wamefika daraja ile ya juu zaidi ni 7 tu kwa Tanzania, na hao makocha nao wanahitaji msaada, sio? Nani awasaidie sasa?
Ya, kwa sababu shida nyingine kubwa ambayo tunayo Zura, katika hao saba utakuta wengine hata timu za kufundisha hawana. Tatizo la kwanza ni kwamba kuna makocha ambao wapo lakini pengine hatuwaamini, tunaamini kwamba makocha wa Kitanzania labda hawana uwezo au kila kitu. Kwa hiyo ni lazima la kwanza tuwaamini makocha wa Kitanzania, tuwape nafasi ya kufundisha watu. Hata kama hawezi kufundisha timu kubwa hizi za tulizozoea kama Simba, Yanga, Azam labda na Mtibwa, lakini lazima tuhakikishe wanapata timu za kufundisha. Kama wana timu za kufundisha, wafundishe hata timu za vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 12, chini ya miaka 18. Kwa hiyo lazima wawe na kazi, kwa sababu kama nilivyokuambia, una makocha 317 wanaofanya kazi ni 60% tu, kwa sababu mbalimbali ambazo ziko. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba wale ambao makocha wapo tunawapa kazi, na hii ni kazi ya vilabu, hii ni kazi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla.
Shukran. Naam. Shukran sana. Ni Ezekiel Kamwaga huyo ambaye amekuwa akituchambulia masuala hayo ya mpira kwa ujumla. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Trump ameitumia hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano wa uchumi duniani nchini Switzerland kuyakuza mafanikio yake ya kiuchumi na kuwashambulia wanamazingira. Alikuwa akizungumza saa chache tu kabla ya baraza la Senate la Marekani kuanza kusikiliza mashtaka ya kumwondosha madarakani. Shirika la udhibiti wa safari za ndege za kiraia nchini Iran limethibitisha kuwa makombora mawili yalifyatuliwa dhidi ya ndege ya Ukraine iliyodunguliwa na kuangushwa chini mapema mwezi huu karibu na mji mkuu Tehran. Abiria wote 176 waliokuwa ndani ya ndege hiyo walikufa. Iran imeomba vifaa kutoka Marekani na Ufaransa vya kuchunguzia masanduku mawili ya ndege hiyo ya kunasia sauti, ikiikasirisha Ukraine ambayo inasema masanduku hayo ni mali ya Ukraine. Rais wa Tunisia Kais Saied amemteua Elias Fakhfakh kuwa waziri mkuu. Ni baada ya Habib Jemli ambaye aliteuliwa na chama kikubwa kuliko vyote bungeni ambacho hata hivyo kina robo tu ya viti kushindwa kukubaliwa na bunge kwa serikali aliyoipendekeza mapema mwezi huu. Bwana Fakhfakh ana muda wa mwezi mmoja wa kulishawishi bunge kuikubali serikali mpya, la sivyo uchaguzi mwingine utafanyika. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Klabu ya Aston Villa imemsaini Mbwana Samatta kwa pauni milioni 10. Alikuwa mshambuliaji huyo wa Genk na nahodha wa timu ya Tanzania alifungia magoli 10 Genk katika michuano yake yote msimu huu, likiwemo goli dhidi ya Liverpool katika michuano ya ligi ya mabingwa. Mbwana Samatta amesaini mkataba wa miaka 4.5 kuichezea Aston Villa. Wanasayansi wamegundua virusi vipya vinavyoambukizwa nchini China ambavyo vinasambazwa kutoka binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Takriban watu 300 wameambukizwa virusi hivyo vinavyosababisha matatizo ya kupumua. Mashirika ya habari ya kitaifa yanaripoti vifo 6 kufikia sasa. Waathirika wa virusi hivyo pia wameripotiwa kuwepo Japan, Thailand na Korea Kusini. Shirika la Afya Duniani litaandaa mkutano wa dharura mwishoni mwa wiki. Esther Kahumbi anasimulia.
Sasa imethibitishwa kuwa kirusi kinachojulikana kama 2019 nCoV kinaweza kikaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Karibu visa 300 vimeripotiwa, vingi katika mji wa Wuhan.
Licha ya juhudi za awali kudhibiti virusi hivi, visa vimeripotiwa Shanghai, Shenzhen na mji mkuu Beijing. Visa pia vimeripotiwa Japan, Korea Kusini na Thailand. Haya yanajiri wakati mamilioni wanajiandaa kusherehekea mwaka mpya wa Kichina. Wanasafiri kilomita nyingi kutoka kote nchini. Ndio uhamiaji mkubwa zaidi duniani wa kibinadamu kila mwaka, na kuna hofu ya virusi hivi kuenea kwa kiwango kikubwa. Australia sasa ni kati ya mataifa ambayo yamesema yatawakagua abiria wanaosafiri huko. Singapore, Hong Kong, Japan pia wametangaza hatua sawa, pamoja na miji ya Marekani, San Francisco, LA na New York. Rais wa China Xi Jinping ameamuru hatua madhubuti kuzuia kuenea kwa virusi hivi kuchukuliwa, akisema usalama na afya ya watu ndio muhimu zaidi.
Baada ya mlipuko wa Wuhan, wakuu waliripoti kwa Shirika la Afya Duniani, mataifa, maeneo na mashirika husika kuhusu mlipuko huo. Uchina imekuwa ikishirikiana nao na inatoa taarifa kwa umma. Tutafanya kazi na wengine kukabiliana na mlipuko huu na kulinda afya ya watu duniani.
Mwanzoni mwa mwongo uliopita, serikali ya China ilikashifiwa kwa kuficha kiasi ambacho mlipuko wa maradhi ya SARS ulikuwa umeenea. Ni virusi ambavyo viliwaua zaidi ya watu 700.
We don't know a whole lot about coronaviruses in terms of what make them go on to infect large numbers of people like we saw in SARS in 2003.
Hatujui mengi kuhusu virusi vya korona, yaani ni nini kinachowezesha kuambukiza watu wengi kiasi kilichoshuhudiwa mwaka 2003.
Certainly we're watching people, and there's a genetic analysis of the virus happening.
Bila shaka tunatathmini hali na kuna utafiti unaendelea wa jeni za virusi hivyo.
But if the virus were able to transmit multiple generations of people, not just among very, very close contacts, but more casually,
Lakini endapo virusi hivi vitaambukizwa sio tu kwa watu walio karibu, bali pia walioko mbali, basi bila shaka tutakuwa na wasiwasi mwingi.
in the community, very, very worried about this situation.
Japo serikali ya China imekuwa na uwazi zaidi kuhusu inavyoshughulikia mlipuko huu, wataalamu wengi wanahofia kuwa huenda idadi ya watu walioambukizwa ikawa kubwa kuliko ilivyotangazwa. Esther Kahumbi, BBC.
Waandamanaji nchini Iraq wanazidi kuendelea na kampeni zao za kutaka uchaguzi mpya na pia kumalizwa kwa ufisadi nchini. Wengi wa waandamanaji ni vijana wa Kiiraq wanaotaka kukomeshwa uingiliaji kati wa Marekani na Iran nchini mwao. Zaidi ya watu 500 wameuawa na vikosi vya usalama na wanamgambo wanaoiunga mkono Iran wakati wa miezi kadhaa ya maandamano. Kundi letu la BBC limekuwa likiwafuata waandamanaji mjini Baghdad. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hali ni tete nchini Iraq. Kwa miezi kadhaa vijana wa Kiiraki wamejitokeza mabarabarani, lengo lao ni kuondoa utawala wa zamani. Tayari wameshaiangusha serikali iliyopita, lakini hiyo haikutosha. Hii ni nchi yenye mgawanyiko mkubwa, lakini wote wameweza kuungana: Suni, Shia, Wakristo, matajiri na maskini.
Tunataka maisha kama walionayo Ulaya, Marekani na kwengineko. Tunataka wanasiasa wenye ukweli, sio wanaume wanaoungwa mkono na Iran, Saudi au Marekani.
Lakini Iraq kongwe haijatoweka. Tangu mwezi Oktoba, karibu waandamanaji 500 wameuliwa na vikosi vya usalama na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Hapa nia hasa ni kuisimamisha Iraq. Wanataka waziri mkuu mpya na uchaguzi mpya pia, na huenda wakafanikiwa lengo lao, lakini kwa mapambano. Wanaudhika sana kwamba Iran na Marekani wanapigana vita yao ndani ya ardhi ya Iraq. Mapambano yao sasa ni kuzuia vuguvugu la kutekwa nyara na wale wanaowapinga. Nchini Iraq, madaraka, dini, siasa na nchi za kigeni haziko mbali. Kwa sasa wako nyuma ya vizuizi, wanapinga na kusubiri Iraq mpya. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Na tunaanza na kandanda ambapo baadaye leo katika ligi kuu ya England, Manchester City watakuwa kunradhi.
Watakuwa ugenini dhidi ya Sheffield United. City sasa wako katika nafasi ya pili, tofauti ya alama na vinara Liverpool ni pointi 16. Kocha wa The Citizens Pep Guardiola amependekeza kuondolewa kwa kombe la ligi Carabao ili kupunguza mzigo kwa wachezaji. Guardiola anaamini mameneja wengi wanamuunga mkono katika wazo hili, kwani wachezaji hawapati muda wa kutosha wa kupumzika kutokana na ratiba ya mechi iliyojaa, na pia anadhani kuwa mechi nyingi huongeza hatari ya majeraha.
Sooner or later this season, next one, never know what player.
Hivi karibuni, msimu huu au msimu ujao au siku zijazo, wachezaji watachoka sana. Inachokesha kwa kweli.
It's too much.
Nawasikitikia sana Harry Kane na Marcus Rashford kwa sababu ni wachezaji wazuri sana na wanasisimua kuwatizama wanapocheza, lakini mwisho wa siku tuna matarajio mengi sana kutoka kwa wachezaji hawa.
For Harry Kane, for Rashford, we want playing, but at the end, they should reflect it, but all the managers about that.
Wanapaswa kutafakari kuhusu suala hili. Mameneja wote tunalalamika juu ya hilo, lakini hawajali.
They
Mechi zingine tano zitachezwa hii leo ikiwemo dabi ya London wakati Chelsea watawakaribisha Arsenal Stamford Bridge. Vijana wa darajani Chelsea wanatafuta ushindi mwingine baada ya kuwashinda nguvu wapinzani wao wa London wiki chache zilizopita. Wakati huo huo, Manchester United wameshtakiwa na shirikisho la soka hapa England kwa kushindwa kuwadhibiti wachezaji wao wakati wa mechi ya Jumapili dhidi ya Liverpool. Wachezaji wa United walimzonga mwamuzi baada ya kuruhusu bao la Roberto Firmino wa Liverpool, na kipa David De Gea alionyesha kadi ya njano wakati wa tukio hilo. Draw ya mechi za awali za kufuzu kombe la dunia la mwaka 2022 imemalizika jijini Cairo, Misri. Mechi hizi zitaanza kusakatwa mwezi Machi mwaka huu na kukamilika mwezi Oktoba mwaka ujao. Timu hizi zitawekwa katika makundi 10 ya timu 4 kila mmoja, na Algeria, Senegal, Tunisia, Morocco, Ghana, Misri, Cameroon, Mali na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ndizo timu zenye hadhi ya juu katika makundi hayo 10. Kwa timu kutoka eneo la mashariki mwa Afrika, Uganda, Kenya, Rwanda na Mali ziko katika kundi E, huku Tanzania ikiwa kundi J pamoja na DR Congo, Benin na Madagascar. Timu 10 zitakazoongoza mechi hizi zitapambanishwa mwezi Novemba mwaka ujao ili kupata timu 5 zitakazowakilisha Afrika huko Qatar. Na sasa katika tenisi, mchezaji bora kwa upande wa wanaume Rafa Nadal amefuzu mechi yake ya raundi ya pili baada ya kumshinda mchezaji kutoka Bolivia Hugo Dellien kwa seti 3. Daniil Medvedev wa Urusi pia amefuzu. Kwa upande wa wanawake, mchezaji bora wa tano Karolina Pliskova amefuzu pamoja na Angelique Kerber wa Ujerumani, huku mshindi mara tano wa Grand Slam Maria Sharapova akiondolewa katika michuano pamoja na Johanna Konta kutoka Uingereza. Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusu taarifa ile ya Mbwana Samatta. Tunaanza naye Uthman Shaban kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema hongera kwa mafanikio unayoendelea kuyafikia kaka, juhudi zaidi ndio msingi wa kupata mafanikio zaidi. Nshirimana Claude anasema yani hapa sasa zile habari za Arsenal na Man U tumezipona kwa muda. Samatta anachukua usukani kwenye EPL, hapata kuwa habari nyingine ila Samatta tu. Na vile vile Wilbert Norbert anasema anamwombea Samatta aendelee kuonyesha uwezo wake, ajitahidi kufunga magoli, hata Aston Villa ikishuka daraja timu nyingine zitamtafuta. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kupitia ukurasa wetu wa internet, ndo hapo unaweza ukapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Na kwa habari hizo, kwa heri. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.